Miongoni mwa wasanii watano ambao kwa sasa wanakimbiza vizuri kabisa, wa kwanza ni Rayvanny ambao kwa sasa anatamba na ngoma yake ya Mama Tetema, lakini pia kuna mwanamuziki Mbosso Khan Mshidede, miongoni mwa wasanii ambao kwa sasa wamekuwa na michongo mingi sana baada tu ya kuachia EP yake ya Room Number 3, moja katika EP ambayo kwa sasa zinakimbiza sana, lakini pia ni EP ya kwanza kwa kuwa na hit nyingi, ni miongoni mwa EP ambazo zimekuwa na mafanikio makubwa sana kwake Mbosso Khan. Lakini pia ndani tumeweza kupata mzizi wa fitna kati ya kwake Mbosso pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu ndani ya EP ya Room Number 3 tumekutana na ngoma ya Power ambayo ndo ngoma ambayo imeleta sintofahamu fulani hivi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso. Sasa pale kati bwana, kuna mawe mengi sana ambayo kwa sasa yanafanya poa sana, kwa sasa yanafanya vizuri, ikiwemo ngoma ya Power ambayo kwa sasa ni moja katika ngoma nzuri sana, lakini pia kuna kina Mary Jane, kuna Sipo Single na ngoma nyingine ambazo zinafanya poa. Sasa Mbosso anaonekana ni miongoni mwa wasanii ambao kwa sasa wanalitikisa lile jahazi la BONGOFLEVA, wanatikisa mawimbi ya industry ya BONGOFLEVA kwa sasa kuonekana kwamba wanafanya poa zaidi. Lakini pia kuna mwanamuziki Marioo, moja katika wasanii ambao tangu hapa juzi wamekuwa na zile back to back nyingi sana za ngoma nzuri ambazo zinafanya poa. Tangu kipindi ambacho ameweza kuachia ngoma ya Tete, ni miongoni mwa ngoma ambazo ziliweza kutembea vizuri sana, kuonekana kwamba watu wengi waliweza kuzikubali. Lakini baada ya hapo alikuja kuachia ngoma ambayo inajulikana kama Ha Ha Ha, moja katika kazi ambazo pale ndani kulikuwa na shindili la wasanii wakubwa, kulikuwa na shindili la mastaa wengi ambao wanajulikana kwenye industry, wanafanya poa, ma TikTokers wakali kabisa ambao wanafahamika walikuwepo pale kati, ambao walikuja kushiriki katika kutengeneza ile video ya Haha, moja katika kazi ambazo zilitembea vizuri sana. Lakini pia ukiachana na hiyo, kuna ngoma ya Dunia, moja katika ngoma nzuri kabisa ambazo kwa sasa zinatikisa vichwa vya watu wengi sana, kwa sababu popote ambapo utaingia kwenye bodaboda, kwenye bajaji, ukiingia saluni, popote utakuta watu wana vibe na ngoma ya Dunia, moja katika ngoma ambazo zimechangamka vizuri na zinakimbiza, zinafanya poa sana. Lakini ukiachana na hiyo michongo, mwanamuziki Marioo bado ametangaza albamu yake ambayo inakuja, ambayo inajulikana kwa jina la The Godson Deluxe, moja katika kazi nzuri sana. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba